All right? That man is broke. Added nothing to Betty's marriage. Nothing. That man alikuwa amesema Betty azikwe Murang'a. Shamba Betty alikuwa amenunua 2.3 acres. The man had suggested apelekwe huko. Ni the sibling mwenye tunaongea na yeye alileta shida. Alright? Mbona uzimi comments? Let me, wacha nizizime. Comment, switch off, switch off 1 minute. So kuna watu wananiambia tuongeleshe gava huyu mwanaume asitoke Kenya until kila kitu ya Betty. Nimezima comments. I'll put the comments back. Alright, so there are people who are coming kwa inbox wananiambia what they know. We ask the government kwanza ifunge passport ya huo msee asitoke Kenya. Alright, until every coin ya mazishi na vitu za Betty properties zimerudishwa zipatiwe watoto wake. Huo mwanaume aseme ni nini alicontribute kwa hiyo marriage. Alright, he contributed nothing. Alikuwa anashinda akikunywa na wanaume huko kwa Betty, akikuja huko Betty had a problem with that. Walikuwa na mapoliticians na wasanii huko. Alright, so Shiru GP is crying and regretting that she did not see the red flags, akaambia beshte yake Betty. So hii story ya Betty ya Shiro kuzima simu is because she was extremely tired na alikuwa ameshinda na Betty the whole day. Maybe Shiro ni mtu wa kuomba, maybe yet him before the artist knew that Betty was sick, walikuwa wameenda hospitali na yeye before na akajua Betty was sick. So that is the story, iko namna hiyo. That man is a scam. He is a damn scam, my friend, my friend, he's a scam. And if he's a genuine man, if he's a genuine man and he's not a scam, apatie watoto wa Betty inheritance ya mama yao yote na aseme ni nini alileta contribution ya wealth into that marriage. Betty alichukua loan, by the way. Betty alichukua loan ya 5 million akampatia akanunue kitu inaitwa lori. Alright, na hiyo pesa ikaleta tafash, and that's why Betty, when she was on the hospital bed, alikuwa anaongea na wasanii, walikuwa wanamwambia I need blood and I need money cause kuna kitu tulikuwa tumefanya na hiyo pesa. And because this artist is very close to Betty, she finally revealed that ni yeye alichukua 5 million akapatia huyu mwanaume, yet haja contribute.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Alisema ati Betty, my God, those things are heavy. Ati kuoverthink nayo. No, I'm telling you the truth. Mtu nimeongea na yeye, someone who tumeongea na yeye. I've spoken to two serious people. Okay, nimeongea na wasanii kadhaa wamenipigia, but stories zao I didn't need to share. So nimeshare ya hii msanii, a very serious artist, no scandal, nothing, mtu very serious. Na huyu mwingine ni brother ama sistake, a sibling, I will not reveal. So Betty huyu akawaambia ambieni Betty, tuzime comment. So even the sibling, let me tell you, things are not as you think. So akazima simu akasema ambieni Betty ni nini. So according to him, Betty had aborted. But all this time he lied because he knew Betty amekuwa akitaka mtoto mwingine. So akazima simu akasema hana pesa. All right? Hey, rekeni ndimwire. As we speak, ile siku Betty was announced amekufa, jamaa akapatikana. Alright? So when this sibling alienda, walitumana kwa nyumba wakachukue documents, walipata documents za watoto na za Betty zimechukuliwa, haziko, zimeenda. Alright? 5 million Betty alikuwa amekopa akampatia akanunue lori. Hiyo pesa walikuwa wanazushania. Unaona? Alright? And hey, my friends, things are not as you think. People are not as you think. So huyu jamaa ni mlevi.
Alikuwa anakunywa kwa hiyo nyumba na hawa politicians na wasanii wengine hapo. Sita mention their names, I will not mention their names, but you artists mjue tunajua hiyo story. Betty was not comfortable with that issue. The probabilities of Betty kugongwa na chupa pia iko, alright, because this guy was a drunk. Na ninataka sasa we want him akatae hizi vitu. Tunataka akatae hizi vitu, alright? Documents za watoto haziko, documents, passport za watoto haziko. 5 million is already with him. Hii imechangwa ya mazishi. Guy mwathani, pray for Betty's children, also pray for the family, eh? Ati wacha uongo manze, nitoleni hawa wachawi hapa. Mimi ni have I ever looked mad? Do I speak? Do I look mad? Hii si story ati unakuja kucheza nayo. This is not something we are doing for public. Even if two people cared to listen to what we were saying. Finally, the family has reached out and an artist. Na hawa wasanii, by the way, hawataki kuona huo jamaa. After the artist walijua ukweli, they don't want to see the guy. The artist now know the truth. Hawakuwa wanajua hizi vitu zote zilikuwa zimefichwa. Alright? Tunataka huyu mwanaume aseme alikopeshewa na 5 million na Betty ama hakukopeshwa. Hii pesa ilikuwa inaleta shida, haikuwaleta shida. Alizima simu wakati aliambiwa bibi yake ako hosi, only to appear after Betty is dead. Tunataka akuje akatae hiyo maneno. Funga comments kwanza. Okay. So all these things hata Kanyari anajua, eh? All these things. So artist by the way wanapigwa vita hawajui. First of all, we want to apologize to the artist because wakati artist walijua ukweli, wote walijitoa, wote waliacha hiyo story. Hawataki kuona huo jamaa. First, he took advantage of Betty. All right? That man is broke. Added nothing to Betty's marriage. Nothing. That man alikuwa amesema Betty azikwe Murang'a. Shamba Betty alikuwa amenunua 2.3 acres. The man had suggested apelekwe huko. Ni the sibling mwenye tunaongea na yeye alileta shida. Alright? Mbona uzimi comments? Let me, wacha nizizime. Comment, switch off, switch off 1 minute. So kuna watu wananiambia tuongeleshe gava huyu mwanaume asitoke Kenya until kila kitu ya Betty. Nimezima comments. I'll put the comments back. Alright, so there are people who are coming kwa inbox wananiambia what they know. We ask the government kwanza ifunge passport ya huo msee asitoke Kenya. Alright, until every coin ya mazishi na vitu za Betty properties zimerudishwa zipatiwe watoto wake. Huo mwanaume aseme ni nini alicontribute kwa hiyo marriage. Alright, he contributed nothing. Alikuwa anashinda akikunywa na wanaume huko kwa Betty, akikuja huko Betty had a problem with that. Walikuwa na mapoliticians na wasanii huko. Alright, so Shiru GP is crying and regretting that she did not see the red flags, akaambia beshte yake Betty. So hii story ya Betty ya Shiro kuzima simu is because she was extremely tired na alikuwa ameshinda na Betty the whole day. Maybe Shiro ni mtu wa kuomba, maybe alisema Mungu, mi nazima hii simu, I don't want bad news, but unfortunately Betty akapelekwa AAR. When Betty was there at AAR, life nayo she started from getting worse, from getting bad to worse. All right? Sitaki kuingililia maneno ya AAR sana because pale nayo walifanya test zao, wakaona ati ako na leukemia, but wasanii walichanga pesa, waliitana wakachanga pesa because apparently the Tash, the husband, alikuwa amewazimia simu, nowhere to be seen. Anasema ulizeni Betty ni nini imeendelea. By the way, hata akisema ati Betty was bleeding juu alikuwa anajua anafanya nini. By the way, for the longest time Betty alikuwa anataka mtoto. So story ya abortion, why would he lie? And yet he knew that he alikuwa amepeleka bibi yake kwa hospitali, na tunataka atoke akatae hizi allegations. We have records, we have records, we have receipts, in contact, tunaongea na family member, a sibling, si nini, Sibling wa Betty, alright? So 5 million is missing as we speak. Kuna bloggers walisema hiyo maneno ikakuwa inapigwa ni kama kitu ingine. The other thing is kai mwathani, oh God. Ombeni watoto wa Betty and fight for Betty's children wapate mali ya mama yao, alright? Na kama huyu mwanaume alicontribute anything to that marriage, aseme. The other thing, pray, cause when Betty, now this sibling has told me, very close to Betty, alikuwa anatengwa kidogo, cause they knew they were very close, even hawakuwa anataka ongee na Betty sana maneno mingi. So the other thing they need to look out is whether there was a written will, alright? Because in such a situation, this artist and this sibling are worried that when Betty was feeling like that, probably alikuwa coerced aandike will. If there is a will that was written and left behind by Betty, that is another red flag. Musome hiyo will. If the will gives anything to that man or the custodian of the properties and his children, Kanyari and the family needs to rush to the court kama kuna will, okay? Alright, so if that man contributed anything. So wasanii wamekuwa wakipigwa vita for no reason. Wasanii wanajua hiyo story na wamekuja kujua much later. Wakati wamejua hiyo story wakatoka huo jamaa. So as we continue speaking with the family member, with the sibling, I will continue saying, mimi nimemuassure tu he's not of the family or she is not alone. The family is with them, giving them a full backup with the TikTokers and the entire nation at large. Let me tell you, me the Betty, it refused to sit well with me. You know, I'm a very spiritual person and I pray and meditate a lot and I get downloads. So endeleeni kuomba. By the way, this is a serious matter. Mtoto wetu, our artist, my friend. Hata hiyo story ya leukemia, my friend. Hiyo story ya leukemia, my friend, cause you mnajua hiyo RFH, eh? RFH is not at they are like one bank, so I don't think they have the facilities to conclude and say this is leukemia or anything. So, and you know, kai, if lacing was happening, unajua inaingia kwa blood system. So the family is well aware, the family is not ignorant. Wameniambia we keep them in prayers, we pray for them. If they need our support, they will call us to speak on their behalf. The family is devastated, is devastated. The family man is devastated big time. Alright, so piganieni haki ya watoto wa Betty kama mnapenda Betty. Sitaki kuongea mingi sana, but I spoke with the artist for like 30 minutes. Tuliongea, was it 20 what? 20 something minutes. Tuliongea for a very long time na akaniambia nisijaribu kumsema. So that is exactly what happened. So we want to clarify that the artist walichanga pesa cause the man, the husband, aliwazimia simu kwani yako wapi? They were worried, walikuwa wanaulizana hizo mwanaume yako wapi? So only for him to appear later. So wenye wamekuwa wakiuliza kwa nini huo mwanaume halii, your instincts were right. You had the right to speak that. And the other thing also to note is that Moses Kuria had also suggested Betty apelekwe hospitali mzuri kama Aga Khan, akitolewa huko hiyo time ilikuwa hiyo RHF, or whatever why that name is. For whatever reasons, I don't know why she was not taken. So when the artist came, they demanded apelekwe wapi? Uko Kenyatta, private, cause they were the ones doing the fundraising. All right, so this man could not contribute a single shilling to his wife's hospitalization, yet him, before the artist knew that Betty was sick, walikuwa wameenda hospitali na yeye before, na akajua Betty was sick. So that is the story, iko namna hiyo. That man is a scam. He is a damn scam, my friend. My friend, he's a scam. And if he's a genuine man, if he's a genuine man and he's not a scam, apatie watoto wa Betty inheritance ya mama yao yote na aseme ni nini alileta contribution ya wealth into that marriage. Betty alichukua loan, by the way. Betty alichukua loan ya 5 million akampatia akanunue kitu inaitwa lori.
Alright, na hiyo pesa ikaleta tafash, and that's why Betty, when she was on the hospital bed, alikuwa anaongea na wasanii, walikuwa wanamwambia, "I need blood and I need money cause kuna kitu tulikuwa tumefanya na hiyo pesa." And because this artist is very close to Betty, she finally revealed that ni yeye alichukua 5 million akapatia huyu mwanaume, yet haja contribute anything kwa hospital, nothing. So allow me now, guys, to open the comment section and bring up some people here. Now you have the truth. I'm in conversation with a great artist who is not a joker, can't lie, and with a family member. Na hii vita ya watoto tutapigana. Hii nayo tutapigana, hii nayo kupigana tutapigana, a good one. A good one. So if you loved Betty, kindly put up a voice for her children, because kadi yenye ilichezwa hapo, man. Now you are at liberty to make your own conclusions. Yes. Zima comment. Unaona hii story ya kuongea ukweli huku na kuuliza maswali. That member, a sibling, play the audio. Asijai distort, I have not distorted. Kuna kitu natumiwa so that I distort the voice, msijue ni nani. So because I do not want, maybe kesho nitakuwa nimei distort so that I play it, cause I have to protect that artist. I have to protect that artist asijulikane. Where is Kanyari? Kanyari yako hapa? I don't know whether he is here.
Sijamuona. Kai reke ngwĩre,
So, let me tell you guys, like you are saying, Kanyari is a good father. He was there, provided for the children. He, venye tu watu walikuwa wanasema, he may be very social unstable, but let me tell you, Kanyari, hata familia inajua Kanyari is a good father to the children. Yes, the family knows that Kanyari is a good father to the children.
and he loved Betty. And he loved Betty and
Up Baba Sky. Anita, kama unaona Kanyari hapa, but sitaki tulete siasa. That is why hata tumeclear jina ya Shiro, because we are not doing this for malice. We are not doing this for anything. Mnasikia Shiro alishinda na Betty hiyo hospitali ya Ruai RFH, walishinda na yeye the whole day. Alright? Like that comment, Betty. So kindly msipige Shiro tena. Shiro amelia sana. The only regret is that Shiro did not see these red flags and warn her friend. But Shiro is a true friend.
Pole sana kwa Shiro.
Yeah. Nataka so kama mna so I was told up kama kuna will imeandikwa. Let me tell you, it was under coercion after amejua that what is happening. Let me tell you, the family member has told me there is a very close family member, a woman, a female of the family, from the family of Betty, walikuwa wanakunywa na Tash pombe. And that lady wa hiyo familia ako na history na kuenda na mabwana za familia.
What?
Guys, it is serious. This is not joking. So there is a lady from the family wenye walikuwa wanakunywa na Tash. And the lady, when Betty was admitted, the lady said, "Sioni Betty akipona." Na hiyo mtoto ni mtoto wa kina Betty. Na alisema when Betty was admitted, si mbaya sana akiwa huko AR, hata si AR, akisema mi sioni Betty akipona. So we have receipts, we have things right now. So hii kitu ya kutuambia ati tulikuwa tunaongea, Myra, let me tell you, binadamu si kuku ati anakufa tu hivyo na tuna normalize. No, Betty was very healthy. She was full of life. Hata hawajui Betty alianza tu kugonjeka at one time na ikaenda na ikaenda. Very, very, very healthy.
Bwanake anakunywanga huko kwa nyumba na hawa maceleb na mapoliticians wanakunywanga huko. So the family member ananiambia hii historia nini ya kukua ati kuna allegation maybe probably Betty aligongwa na chupa. Ameniambia hakuwa anataka kuamini hivyo, but venye walikuwa wanakunywa na hawa watu na politicians kwa nyumba, you see. Anyway, now you have the story. Na mi nitaendelea kuambia cause all we want is the truth, justice and light to come out. That's all, cause we refuse to accept ati Betty anaweza tu amka akufe. No, no, no. No, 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 no. Don't normalize death. Do not normalize death of young people. That has never been the will of God. So sisi tunatafuta light, truth and justice na tunapigania haki ya watoto wa Betty. Hiyo nayo tutapigania. If this man called Tash, if he contributed anything into that marriage, aseme. Kwani alikuwa Kenya? So,
Mbanya
just one minute. Yes.
na kitu. Good evening wote.
Ũgatiganaga na ngoma cia andũ. Ngĩmwĩra ndigĩtigana na ngoma cia andũ tondũ nĩngwĩciria ndĩ.
Hata mimi ninaona there yote. Mnanisikia? Mnanisikia?
Yeah.
Nataka kutumia low voice. Kuna mwenzangu analala kando huko. Mi akinililia juu ya hii kitu. Pia Mungu venye tu umesema, as per spiritual perspective, Mungu hachukuangi watu na hatakangi hizi premature death. There is a certain age.
Exactly.
Haya, hii nayo maneno Shiro hadi anatetemeka juu anaona atakuwa scrutinized huku na watu, hadi analia anatetemeka, ndivyo time iishe atoke hapo penye amepewa mic.
God is not a liar. Mungu is not a liar.
Juu mwanaume tulisikia ako US, kukaakaa mwanaume ameland, kwani alikuja na jet? Hizo ni jets gani? Haya, wakati ati alikuwa anatafutwa nowhere to be found, na ako around tena, stories zikaerupt, alikuwa around, kumbe hata alikuwa Kenya. Ni venye tu basi Betty wetu alitaka kucover up, yani asionekane kwa both marriages, amefail na yeah, as in marriage haikumuitikia, and she is someone who is saved, spiritual and everything, and she want to maintain the family name, so alikuwa anafanya cover ups. Hii ni kitu tu nakuja na shinda nikijidiska na kufollow na follow wengine natoka. Hata ule mama wa Oakland anaonekanaga kichwa mbaba, mwanamke mwenyewe huyo huyo niye kwanza amebeba. Hata kwa hiyo mazishi kuna mdemu na yani you need to be seeing things in a logic way and in a spiritual way. Udem hata hakuwa anakaa, lakini tu alikuwa anakaa kufurafura. Ukiona nguo yenye ati amevaa na ni mazishi, sitamsema ni nani, lakini all of you wenye ulikuwa mna watch ama wenye mlihudhuria physically mliona. Okay, if tena kuna kitu ingine, sina ujumbe refu. If aliwahi toa hiyo mahari na akatolea watoto wawili venye hadi kuna chinjagwa, well, hiyo ni kesi itakaliwa chini kesi, but if not, she had just married Betty, not kids. Huh? Yeah. Na kumbe Betty wetu amefanya cover ups, amefanya cover ups. Maskini mtoto wenyewe labda hata alikuwa kwa depression. Kuna kitu na detect maybe hata she was under depression. Huh? Na juzi tu ndio na aka kasichana kake ni kasichana sharp tena sana.
Betty kwanza.
Jana kameandika sijui ni Instagram ama ni wapi. Hii hata hizi nakujaga reels. I just need my mom. I just want mom. She knows more also. We cannot just talk about here.
All right, all right. So what is of importance to do is that things as you are made to believe.
Banya, kuna kitu ingine nitaongeza.
Now,
Babangu anaweza kuanzana na mama yangu na wapart ways. Okay. Babangu akapate bwana mwingine. Of course ni sawa atatuonyesha huyo baba ni baba, but still our biological will never stop to be our biological. Na tukitaka kwenda kwake tuna uhuru until 18 years yenye tunaweza sema simuonangi akiwa straight, mi tu nitasaidi na daddy mwenye kwa saini current, lakini mi nitaishi tu kumheshimu juu ni biological. Hata saa hii, for example, Kanyari ni yeye ametake care hiyo upkeeps, tunaona mwanaume hakuna kitu anajidefend. Yani hii ilikuwa hata ni marriage bonoko. Ha? Ha?
Haya, kama ni alikuwa anatuma hizo upkeeps, matrips za Dubai kwingine kwote kwingine kwote. Sasa uyu arakiri mũtũrĩre-inĩ ũcio. Yani no haria Betty ndendire kuonania gĩcono kuma gwĩ Kanyari. Yani alitorokea mkojo akaangukia mharo ile side. Rekei na mbengire mharo side ingine. Yeah. Huh? Huh?
So the thing,
Nginya muthuri nĩ atũmaga upkeeps na cukuru na kĩ nĩ tũrona gũkũ na ndakanyararwo tusimscrutinize.
Kanyari, the family is acknowledging that Kanyari, he has his weaknesses, but he's a father. He's a father to those children. Leo nimeona hata Sky amechange jina, ameweka Sky Victor, amechange, amebadilisha jina. So I think watoto wa Betty are extremely brilliant. Hawa watoto wako na wisdom fulani si ya kawaida, cause kuna venye wana communicate pia, eh? There is a way they are communicating, eh? Because tunataka Tash huyu mwanaume aseme mbona wakati alipigiwa simu akaambiwa sasa bibi yake amepelekwa hosi AAR, mbona aliwazimia simu, alizimia wasanii simu hadi wasanii wakaanza kuitana wachange pesa. Mtu ako na bibi, mtu ako na bwana. Juu ametafutwa na wasanii, alikuwa anazima simu, akichukua anasema kidogo, anasema ulizeni Betty ni nini amefanya. So he was trying to create another picture of Betty, yet all along he knew Betty amekuwa wakienda hizo hospitali na yeye. He knew that is the other part he was not saying. So we also need to protect Betty's dignity and honor pia. Betty amekuwa akiishi kutafuta mtoto mwingine, by the way. So when this artist called me, and God is my witness, I hate swearing because mi nasemanga, believe or not, we don't need to justify so much. He was trying to insinuate ni kama Betty alikuwa ana abort, that is why Betty alikuwa ana lose blood. So that's according to the artist. But yet imagine he knew the wife was sick all along. Na ati huyu mwanaume alikuwa ameambiwa Betty is sick, leukemia, but hakuambia Betty jina leukemia. Let me tell you, my friend, things are not like before. Before you women, you marry someone and because he's handsome or anything. Women, you're not as desperate as you think. Don't be desperate ati for a man or anything. I'm not here to advise you. But hii kifo ya Betty, my friend, musome nayo. The good thing is that right now, whatever I am saying, niko na backup ya msanii, a very serious and close friends like this with Betty, close friends like this and the family, okay? Na sibling, a sibling, I'm in conversation with them right now as we speak. We uko perfect uko. Ati what are you saying? We uko perfect kwako. Unaona, hebu toeni hawa wachawi. Man, we are talking of a girl who died just mysteriously. Mtoto alikuwa amependwa Kenya mzima na nchi mzima, akaamka tu amekufa hivyo. Mwanaume bwanake anapigiwa simu, anazimia watu simu, artist wanaanza kuitana, na unasema uko majuu. Bibi yako anakuchukulia loan, unachukua magari huko, unanunua magari, but ukipigiwa simu huwezi toa hata kitu. So good people, let's stop crucifying our artist. At least the truth is coming out. And the reason I am believing that is because the artist who called me is a serious artist. Kuna wengi wamenipigia, but hizo story they were not making sense. But ya huyu na akaniambia, Mbanya, juu nakufuata na nakusikiliza kitu unafanya na unafanya kazi poa, don't mention my name, but I've told you the truth. Alright, mtu mwingine aongee. Cancer. Hata hiyo story ya cancer hiyo. So let me tell you, these are the red flags. These are the red flags to watch out. Kama watoto watapewa pesa yao, hii ya mazishi yenye imechangwa, alright? Kama watapewa mali ya mama yao. So the family member told me when the doctor confirmed that mtoto, that their daughter is dead, Betty amekufa, walienda kwa nyumba kuchukua documents na vitu za Betty, wakachukua already zishachukuliwa, hawajui zilichukuliwa saa ngapi. That is a sibling of Betty who has told me. Alright? Zilienda zikachukuliwa, ziko wapi? Passport za watoto Ziko wapi? Documents za vitu za Betty ziko wapi? Zilichukuliwa saa ngapi? When Betty was in hospital fighting for her life. That's why you tell you, don't normalize. Do not. And moving forward, I am telling you, do not normalize. Ati premature death imefanyika na nyinyi tu mko tu hapo munaitikia ati mtu young amekufa. No, me have told you there is nothing that is no, there is nothing that everything is in the everything inafanyika is in the bare, inakuanga kwa light, but emotions don't let you see things. Emotions, you are whipped emotionally. Mnapigiwa picha hapo, picha zimepangwa, watoto walale wamelalia mwanaume hapa, mnasema oye oye, si mnaona mtoto anataka daddy, hataki baba. Emotions. Sisi tukifanya video hapa za kuuliza maswali cause things are not adding up, nyinyi mnakuja hapa kututusi. Right now the family has reached out because they're in support of what we are asking. The artists are reaching out with information we did not know because they appreciate what we are doing here. Tulikataa kunyamaza. Tulisema huu ni mtu hawezi kufa kama ng'ombe, tunyamaze hivyo? No. Because something was not adding up, something was not right. Wale watu wote walikuwa wanasema huu mwanaume hakuwa analia. They were right. You were right in your thinking. Your overthinking was right. You were not wrong. Who took the documents? Your guess is as good as mine. Even as we speak right now, 5 million ishatolewa, haiko hapo.
The guy was behind something.
So, mi niliwaambia jana,
And this is not something that is just happening just like that.
mkiona mwanaume is a handsome, tall, dark and handsome and or brown, anataka mama ako na watoto wawili. Okay, Betty is beautiful, hata hakai ni kama ako na watoto wawili, hakai ni kama she's beautiful naturally, but there were so many red flags. Mnajua Betty alichukua 5 million akapatia mwanaume loan. Mnajua huo mwanaume aliyekuwa anasema Betty akazikwe shamba alikuwa amenunua huko Murang'a. You know it is the family walikataa. Cause waliona tukitupa mtoto wetu Murang'a, hizi property za Betty hizi prime amenunua zitauzwa, zitapotea.
Zitapotea. Yes.
So even as the family is mourning, hata wao wako macho. They have reached out. So we need to protect the family and speak up for the family. Kitu ingine mimi nimeambia, if you see kuna will, ati kuna will ilikuwa imeandikwa. Mukiona kuna will ati ilikuwa imeandikwa na msome details za will. My friend, mchunge sana. Ako wapi Githaiga? Mimi simuoni hapa. Ako wapi Githaiga? Someone can take over the mic. Sijui.
Wanakwambia work Kanyari na Githaiga.
Siwaoni hapa, sioni Githaiga hapa, sioni Kanyari hapa.
Ndĩrona andũ makiuga up Githaiga, up Kanyari, ama ni mchezo wako nayo.
Ah, ukiwaona utawapandisha.
Yeah, nikiona nitawapandisha.
Oh,
So
thank you.
Lakini hii
documents za watoto zilienda wapi? Passport za watoto zilienda wapi? Zile documents, other documents za watoto, when the family went for them, walipata haziko. Wakati Betty amekufa ndio mwanaume alipatikana. Alizimia wasanii simu ama hawakuazimia? Wasanii magecokanĩrĩra so that waanze ku raise funds. Bwana ya mtu alikuwa wapi? Bwana ya mtu, it's like me ati I have a wife, I be told my wife is in hospital, God forbid, alafu nizime simu. Wife yangu, mtu napenda, mtu ameniza hai, mtu naishi na yeye. Wasanii wenye wako hapa, by the way, the artists know the truth. Wasanii wanajua ukweli, na wasanii walipojua ukweli walitoka huo jamaa wote, because the artists did not know the truth. Walijua wakati vitu sasa after Bestie amepass, hata wao. Huo alinipigia akaniambia, "Manya, tunajua ukweli but hatuwezi ongea." Let me tell you, I've received those calls, but the only one I would have published is this artist. Tondu oma oma ucio ndangĩkorwo e mũgũrũki, ti mũndũ wa bangi, never been caught in a scandal, ni mtu serious, mtu very serious. Imagine hangepeana 260 alafu Aliambia akina Shiro ati muulizeni ni nini alifanya, anajua kitu alifanya. Yet he knew why Betty was sick even before every other person knew. Walikuwa wameenda RFH na wakafanyiwa test. Alikuwa ameambiwa Betty akona. I wish guy maga idio nike sijapata application ya kudistort voice, but kesho I'm going to distort the voice so that msijue huyo ni nani. Alright, but I will put it for you, mujisikirie, mwethikiririe, mweiguire, and then you be the judge. The family has reached out. Na nyinyi mko hapa mkitutusi. Oh, let Betty. The family is telling me they are praying Betty has rest in peace.
Something is just about to unfold. Na huyo jamaa atapotea Kenya.
Something is about to unfold. Huyu mwanaume aseme ukweli, alikuwa anakunywa pombe kwa nyumba ya Betty na wanaume na wa politicians. Hata bangi walikuwa wanavutia huko. Wacha niseme ukweli. Walikuwa hadi wanavutia bangi kwa nyumba ya Betty huo mwanaume. Na politicians na hao wasanii maartist kadhaa walikuwa hadi wanavutia bangi huko. Ukweli ama uongo?
How comes as a man unaleta mwanaume mwingine kwa nyumba yako, unamzungusha kwa nyumba yako as a man kwa nyumba yako?
Kuna msanii mwingine ameniambia message.
How does it happen?
Kuna msanii mwingine amenitumia text hapo tukiongea na the sibling of Betty. Akaniambia, Mbanya, do you have connection with government? Muambie government huu jamaa asitoke kwanza, asiende before the dust settles. Na nikarushia familia, nikawarushia hiyo screenshot, nikachukua nikawarushia.
Yeah, that's right.
Nikamwambia see what Kenyans are saying.
Ati TikTok kuna voice change, lakini si utafanya hiyo baadaye. Unaweza iplay hata kesho.
Ya, hiyo nitawawekea kesho. First thing in the morning, muingie kwa live, nitakuwa nimedistort na ninawekea huko. Yes, Moses Kuria alikuwa amesema Betty apelekwe cause when this husband refused, our wasanii they started. I know Moses Kuria is a friend of artist, by the way. That one is for sure. Kuna event kadhaa mimi nimepeleka Moses Kuria when I was working with him in Chama cha Kazi. Kuna moja nilimpeleka, alikuwa anaitwa nani huyu pastor huyu Mary Lincoln, wakati alikuwa anafanya nini na wasanii somewhere in Kiambu, I took Moses Kuria. So when this artist decided to reach out to Moses Kuria, it's because Moses Kuria is a friend of them. Na Moses Kuria hakuwa in the country, akawaambia apeleke nini, Moses Kuria yeye alisema chukueni Betty mumpeleke Aga Khan Hospital, mimi nitalipa. Moses Kuria was ready kuchukua hiyo. Ni Moses Kuria tulikosana na yeye juu ya siasa. Tulikosana, I actually blocked his number because of politics, eh? But ukweli usemwe. I can't fight him, I can't. Na ndiramwira ũguo ndĩmũgathĩrĩrie. The artist told me that Moses Kuria had offered for Betty apelekwe Aga Khan Hospital na atalipa. But huyu mwanaume anapigiwa simu anaambiwa bibi yake amepelekwa hosi usiku. Anazima simu, anasema ulizeni Betty anajua ni nini. So he was suggesting that Betty was doing an abortion. Betty alikuwa anatafuta mtoto. So what alikuwa anataka watu wafikirie nini hawa wasanii? Si kama hata hauna pesa. Usi sema sina pesa. You know when you create an image that you have money na wasanii wanakuitisha 200,000, 260,000, unaanza kusema ati bibi yako anajua ni nini alifanya.
Kuna venye unaweza sema hauna pesa and you are available.
Si useme tu sina pesa, changeni hapo na mimi nichangamke mahali niko. Alikuwa wapi?
Yes, that is being available.
Onyesha screenshot.
Yeah.
No, I will not, I cannot expose the family member. What I'm telling you, you either believe or you don't. I will not. I'm telling you, I'm in conversation with a sibling of Betty Bayo, and I'm in conversation with a very senior artist in this country. Sawa sawa. So I can't expose them. Rule number one, never expose your sources, but it's up to you to believe. Alright? Na kesho nita distort hiyo ya phone call, hiyo nita distort. I will distort it so that msijue ni nani anaongea. You listen, cause whatever they said and what Shiru GPU has been saying inakuja up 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 Kawira. Ati Anita huo ni nani? Watu wanasemaje? My friend, wananiambia I speak for the children, eh? I speak up for the children. 5 million as we speak ya matanga. Ako nayo.
Asitoke Kenya na hiyo 5 million ya matanga. Na mimi nilikuja hapa Wednesday before matanga, mimi nikamwambia nimepewa 411. Na ule mtu ameniambia hata yeye si chizi, akaniambia wasanii wamejitoa. Na ukweli yenye itachipuka after this, you guys, you better brace yourself for the truth. And the truth is far coming out. That's why sisi hatungekaa tu hapo. You know, it is good to have someone who is spiritually awoke. Ati now we were supposed to accept Betty's death as God's will. Tuseme ati Mungu ameitikia tu Betty. No, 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 no. Hiyo kuzusha, hiyo kuongea imetusaidia. Is bringing the light. Na tutazidi kuongea. If we need to raise an army for Betty, we shall raise the entire nation. We will turn this country upside down hadi hawa watoto wapate justice.
Banya, kuna kitu nauliza.
Yeah.
Hao watu wa familia, hakuna mtu anaweza jua venye watasaidia watoto juu ya zile vitu zilikuwa za mama yao isibadilishwe.
Yeah, that is their worry because one, some documents na hadi passports za watoto ziko missing, eh? Kuna vitu wamenidisclosia which I can't say right now about the welfare ya watoto na kitu wanafikiria what will happen to the children. That I cannot disclose right now. But the truth of the matter, the family, we have the blessing of the family to speak on behalf of Betty and the children, okay? So yes.
Wanafaa wajue venye watapanga mambo ya watoto, vitu zenye zilikuwa za mama yao isipotee. Na
Isipotee na isiende Amerika.
Haizaji potea na zilichukuliwa tu huko na huyo jamaa alikuwa anajua.
Na hiyo 5 million na hiyo 5 million imetolewa ako nayo, arudishe kwanza, asiende na hiyo pesa.
Yeah.
Huo ni mtu anavuta bangi na anakunywa pombe sana.
hiyo pesa iliambiwa iwekwe kwa trust nini? Hiyo pesa si ilikuwa iwekwe kwa trust account.
Absingia Kawira, who is that? Yeah?
Hiyo pesa si ilikuwa iwekwe kwa trust account.
Trust fund, hiyo yote. Let me tell you. So mimi, as I was speaking to the family member, nikamwambia the behaviors of those people, wakijua kitu wanafanya, one of the things they separate you from family members. Akaniambia you're very accurate juu the sibling ndarenda gwarie muno na Betty. All right? Sasa ananiambia saizi ana look back, anaona kulikuwa na wall ilikuwa imewekwa between the sibling and Betty. Alafu nikamwambia watch out, kusikuwe na kitu ilikuwa imewekwa inaitwa will. Ati kuna will Betty alikuwa ameandika. Nikamwambia that's another red flag. Na hiyo will isikuwe inasema ati kitu fulani na fulani, kitu fulani na fulani ati ni yake nini nini. That one. Ndikwenda kwaria maundu maingĩ tutika expose family members, but let me tell you, things are not as they appear. And Kenyans were right all along. Kenyans were not mad. They were right. However you felt, in your feelings, however you felt, you are right. Pandisha Cynthia. Who is Cynthia? Anita, unamuona?
Cynthia arauga anasema tumuap tumuap, simuoni hadi kwa guest list, simuoni kwa requests, ama we unamuona? Mi simuoni,
Huyu Cynthia Kawira, niki nimemuona.
Comments.
Nimemuona. Si ni huyo?
nimemtafuta simuoni. Eh, huyo Kawira finally. He,
Yes, Cynthia.
Hey, mambo.
Poa sana.
poa,
Ya, sasa Mbanya, nataka kuambia kitu but kwa haraka sana kama nimedrop.
amepata.
Eh? Hiyo siku Betty akipass, Tash alikuwa Westlands na hii story yote kwanza hiyo ya pesa. Hii story ya pesa ya hiyo 5 million Shiro wa GP anajua. Shiro knows a lot. Lakini hana ile nguvu ya kuongea saa hii, but anajua kila kitu. Anajua kila kitu Shiro wa GP. Anajua kila kitu but hawezi ongea saa hii, hana hiyo nguvu at the moment. Na kitu ingine about documents. Documents zimechukuliwa, that is true. Hiyo naye ni ukweli.
Hakuna kitu yoyote kwa nyumba, no title deed, hakuna passport, hakuna birth certificates. They are missing.
Yep. That is true. The sibling told me that. Nimesema hivyo, yeah, ziko missing. Walienda kuchukua wakapata haziko.
Na kila kitu iko under control, kila kitu iko under control, watu wanashughulika. So watu wasione ati watu wamenyamaza na hakuna kitu inashughulikiwa. Kila kitu inashughulikiwa, kila kitu inashughulikiwa, na hata documents za huyo jamaa zinataka kufungwa asitravel.
Yep. Yeah, kuna msanii ameniandikia hivyo akaniambia tafuteni Moses Kuria mmwambie kama anaweza saidia kwa hiyo part. Documents za huo mtu zifungwe asitoke Kenya kwanza.
Hiyo ndio inashughulikiwa saa hizi, hakuna mahali anaenda, hakuna mahali anaenda. Yeah.
Yeah.
So hata ile yenye Githaiga aliandika hakuwa mwenda wazimu, hakuwa mwenda wazimu akiandika.
Githaiga hata yeye hakuangi mwenda wazimu by the way. Githaiga hata alitukanwa mkatukana Githaiga. Si mwenda wazimu Githaiga pia.
Mimi nimeenda, lakini kenye nilikuwa nataka nikuambie, Shiro wa GP anajua kila kitu na they are working, wanafanya kazi lakini chini ya maji.
Yeah, so to support Shiro, Wakenya tupatie Shiro support cause kitu nini nimemwambia. Huo msanii ameniambia after walijua ukweli because most artists hawakuwa wanajua ukweli, wakatoka huo jamaa. So tusipige artist. Imagine artist did everything they could. Walianza kuitana wachange pesa. Bwanake alikuwa wapi? Alikuwa amezima simu. 260,000 mwanaume hata kama hauna okay, mundu ni agaga mbeca ona ruraya unaweza kosa pio pesa, sema sina pesa, changeni na mimi nichangamke hii side ingine. Hebu chukueni mic muongee hata nyinyi.
Lilian.
Thank you, thank you. Oh, hii maneno ya nani, all along nimekuwa nikiona something was fishy. Mi sijawahi believe na kifo ya Betty was the normal death. Hiyo nilijua tu and I've been seeing it's a lie. Alafu kitu ingine tunataka kusema, I would like to advise everybody who is involved in this case wasinyamaze. It's a high time. Venye tu Banya ameingilia na akaanza kuongea immediately, this thing should be talked ASAP. Hapa hapa juu the more we are quiet, the more vitu zitaenda. Na mnajua hii Kenya, mnyonge hana chake. Ikiingiliwa, uliona the closest friend wa huyo nini, yellow yellow, mnaona ni type gani? Ni hawa watu wa Mubi wa Mafoso, na unajua hao ndio wali break the news as who na on what basis. Mi naweza taka kusema kama kuna watu wanajua what is, mi naweza tu ambia Shiru asinyamaze kama venye Betty alinyamaza. Kama Betty alikuwa anaongea, by the way, Betty angesaidika, lakini hiyo uoga ya kuonekana ati nilitoka kwa hii marriage nikaenda kwa ingine ikafail, hiyo ndio imemuua. Na mi hata naona hata hawa walikuwa na singira hawa nani, huyu ni DJ Mo, kama bibi yake sio mdomo yake inamsaidianga, labda hawa watu hupitia a lot, a lot, a lot. It's a high time watu watokelezee, waongee. Hivi marriage inaisha iishe. Watu wamekuwa single for so long, na being single sio kukua kilema. Huwezi kaa na maisha ingine hapo mbaya ati ndio uonekane you are successful in marriage. Ukiona kitu kinaumana, harakisha. Kama Betty angeharakisha, aki tumelose hii kifo ya Betty inaniuma nikiangalia kwanza huyo Dani.
Hiyo lazima we did not have to take that death kindly. Hiyo that was not God's will. Because hiyo kifo iliuma watu.
It was not, it was not. Na watu wale wako spiritual wanaiona.
Mungu akichukua mtu kuna venye anafanyanga roho za watu zitulie. Hii ya Betty iliuma na hiyo uchungu ikakataa na ikakataa kwenda
Na no wonder ilizidi kifo ya Raila. Mkiangalia kifo ya Betty na ya Raila, ya Betty imehiti ya Raila iko juu zaidi, because this death was not normal.
kabisa. Imeuma watu hiyo.
Unataka kutuambia ni Mungu alitaka kutuweka hiyo uchungu yote, tusikie uchungu yote.
Na hatumjui and we don't know her.
Mungu afanye hiyo uchungu.
Tunamjua tu nyimbo. I've never met her in person, lakini inaniuma mimi kwanza nikiangalia na shida nikilia mpaka nashindwa what is wrong with me, nalia na ni si mtu wa familia yetu. It's a high time wale wanajua what happened, they should not keep quiet. Hatutawapiga. Mi nimekuwa mmojawapo wa kupiga hawa watu. I'm sorry kama kuna kitu kama hiyo inaendelea. Saa hii ni tunyamaze, watoe habari na huyo jamaa azuiwe asiende, na tukiweza hata tunaweza mfanya mob justice kama anaweza kufanya kitu kama hiyo, tumalize mara hiyo hiyo.
Kuna kitu kingine nataka kuongeza.
Hata akifungwa atatolewa tu na kina Wamumbi na Wamafosho, watamtoa tu juu niliona ni wao mabeste wake.
So the family members tukiongea, hata wao saizi hawako sure Betty alikufa na leukemia. They are not sure na zile vitu zinatokea, because every passing day hata wao wanapata revelations. Kuna vitu zinatokea. They are not even so sure Betty alikuwa na leukemia. Hawakuwa wanajua Betty. No, they know Betty full of life. Okay? So even the family members told me.
Mbanya,
Na unasikia kuna msichana pia wa hiyo familia na nataka Tash akatae akane. This is directly from a sibling. Kuna msichana wa sister ya huko huko hiyo hiyo familia ya kina Betty alikuwa anakunywa na Tash sana, na huo msichana ako na historia ya kubomoa boma za family members pia. Okay, nataka akane hiyo. Alright? Huo msichana wakati Betty alipelekwa hosi not on emergency, wakiwa huko RFH, aliambia sibling ya Betty, mi hata sioni Betty akipona. So the sibling was telling me, anashindwa mbona huyo anasema sistangu hatapona na kwani anajua nini sijui. Now things are, now tunaongea na yeye ananiambia haya, ukiongea na yeye hata yeye anafunguka macho anasema, na yeye anakuambia vitu ana like yes one I knew that. Somehow you knew something but you didn't have the right words or how to say it. Unaona? So that's why hatungenyamaza. Na wewe wacha nikuambie, wewe unatukananga watu. Wewe urumaga andu guku tugetha justice. Hakuna mtu anatulipanga kufanya hii kazi. TikTok haitulipangi for views. So it does not pay bills for us. Tukipigania hizi vitu, wewe omba Mungu walai, wewe unatukananga watu. Usiwahi jipata mahali tunafaa kuongea tunyamaze juu ulitukana watu. Tafadhali. If you don't get it, forget about it. Wacha kutukana watu. Sisi si wenda wazimu, hakuna fame tunatafuta. Sasa ni fame gani iko kuharibia watu jina? And that's why tumekuja hapa tuka clarify, tukasema Shiru wa GP was with Betty the entire day na walikuwa RFH. Hiyo sasa inalingana na ile testimony ya Sky. So wewe unapiganga watu wakiongea, wewe mchawi. Siku yako itakuja. Utatafuta watu TikTok waongee for you. There will be no one to speak for you.
Alafu Banya, mbona after the will ndio Betty amekufa surely after kuandika will?
Because Betty alikuwa anauliwa pole pole. Hata hiyo maneno mimi nimemwambia ukisikia kuna will, that is a red flag.
This was a strategy, ni kitu ilikuwa imepangwa.
Yep.
Niko na swali Mbanya. Nani postmortem ilifanywa ama walisema ni leukemia ndio isifanywe?
Hakuna postmortem ilifanywa.
Ama it is true it was leukemia?
Then niulize
How are we even sure it was leukemia? How are we sure? Na nyinyi hapa tunasema
I don't believe it's leukemia, hakuna kitu kama hiyo.
Juu kama postmortem haikufanywa.
A sibling is telling me Betty should not rest in peace until everything comes out in truth. Na wewe huku na kimdomo chako unatuambia wacha Betty alale, mnasaidika na nini? Cause we know what we are doing. We are not mad. Sisi si wenda wazimu and we are not justifying. Something was not adding up. Kama familia inatusupport, kama wasanii sasa wanakuja kutusupport. Wewe ni nani upigane na sisi? So hata the family wana, alafu kitu ingine the family members wananiambia hawako sure story ya life insurance, wanaweza taka kujua kama uko majuu unaweza tufanyia due diligence ya life insurance. If you are there, come to my inbox. I will hook you up with a sibling. If you can be able to do a due diligence, mufanye search huko mjue kama Betty alikuwa amechukuliwa life insurance, tukuwe tunajua hiyo maneno. If you are there, come to my inbox. If you are in USA, come to my inbox. I will connect you with the family so that you can do a due diligence for them.
Banya, wacha niulize, Kwa serikali yetu ama kwa in the law kuna sasa si kuna minors kwa watoto wote ni minors.
Yes.
Kuna clause yenye inasema anything hata kama itaendelea hakuna kitu itabadilishwa, zote zikuwe under trustee, ndio at least hata kukuwe na time ya kukiendelea hivyo ukweli itajulikana on the way. Wenye wanajua law watuambie.
Unajua, if there is a will, cause nimemwambia kama kuna will, because Betty amesikia tu mwili yake imeanza kuleta shida juzi juzi tu, so probably Betty was coerced to write a will, okay? Maybe she was coerced. So the issue of a will right now, that is the first red flag. Hiyo, that's a red flag. Hiyo nayo. Haya, kuna kitu kingine nimekumbuka saa hizi. Was it last year? DJ Mo can confirm this. Mimi, DJ Mo, Size 8, wife yangu na Kabi wa Jesus na Milly wa Jesus tulienda kwa jamaa anaitwa Sami, ule Sami D, ule wanashootingi wa video. Tukaenda huko tukakula lunch, Kabi alikuwa amechinja huko. Tulikuwa huko we just played card na tukacheza poa sana. And Betty alikuwa tu pia close na Size 8. Mimi si kuona Size 8 kwa mazishi. Size 8, mbona umenyamaza? Betty alikuwa best yako. Ni DJ Mo tu alikuja na alishinda na Tash. Size 8, what do you know that we don't? Cause hiyo ni kitu nimekuwa nikijiuliza mimi mwenyewe. Wacha tu niulize hapa kwa public. Size 8, mbona huku kama mazishi ya best yako? Na unakumbuka kuna time tulikula lunch kwa Samidi. Hiyo ni kitu imenisumbua, hiyo imenisumbua, hiyo siwafichi. I've asked myself that question so much. So kama Size 8 uko hapo na inaweza kufikia. Mimi hiyo swali nimekuwa nikijiuliza mimi mwenyewe, why didn't I see you kwa mazishi? Na unakumbuka tulikulanga lunch kwa Samidi. That's the first time I met nani. Hao wengine wote nawajua. But Size 8 hiyo siku nilikutana na yeye, but DJ Mo tulikuwa tunajuana zamani. Size 8, what do you know we don't know? Mbona hukukuja kwa hiyo nini mazishi? Let me tell you, if you are my friend, something happens to you na mimi nisikie, hapana, me I will speak for you. Even if everybody tells me shut up, I will not shut up. Me, I cannot. That's why sisi wote tulikuwa na question, cause hiyo uchungu yote. Hata nilikuwa nauliza Mungu, yani Mungu uko sure ni wewe umetu inflict hii pain? Tusikie uchungu hiyo yote for what? Uta benefit na nini? Nilikuwa nauliza Mungu maswali ngumu sana. Watoto, yani, and God tells you this is not my will. It cannot be the will of God. And that is why hatungenyamaza walai.
Then niulize tena, hiyo will yenye inaweza kuwa iko iliandikwa chini ya wakili wake ama imeandikwa na nani?
That's another thing, na hiyo pia itatokea. Hiyo wacheni uone hiyo maneno ya will itatokea very soon.
Juu kama hakuna wakili si haitakubaliwa kwa koti. Na tena kama kuna wakili mwenye alihusika, si atasema kama Betty alikuwa sawa ama hakukuwa sawa.
That is the thing.
Kama hakukuwa sawa it will not be considered.
Zinasikia, the family member has told me saizi anaangalia anaona there was a very deliberate plan to separate Betty na familia. Those are the words of the family member. A sibling, I'm talking of a sibling, not a cousin, a sibling. There was a very deliberate plan to separate Betty and her family. So nikamuuliza, why do you say that? Sasa akani explainia and I was like, OMG, Kenyans were right kuitana Chiwawa.
Okay, Mr. Mbanya, kama unaweza ona siku Betty alipass na nikaona behavior ya Tash, nilienda online nikasema hapana, mi kuna red flag. Me am a behavioral psychologist. I even talked in a group, nikadropiwa. Nikaambiwa kwani wewe hujui this is a very rich man from America. I don't know what what what. I was so low things. Nikasema and he's not transparent. We don't even know his social media. We don't know anything. Everything about him is private. So I wanted to ask, hakuna mtu mwenye ako na history ya huyu mtu?
Kuna account, a new account, a newly created account, eh? Imenitumia inbox ikaniambia, nataka kukuambia Past life ya huu jamaa, but how sure utaiamini? Alafu akadelete hiyo account, nowhere to be seen. Ikaenda na ikaenda. You guys, you're not tap tapping, tutaangushwa. Nimeanza kuletea
I knew something was wrong, lakini imagine niliongeleshwa vibaya sana. I wanted to raise that point until nikaambia watu I'm not supporting Kanyari. But nikasema until nikasema even the court can appoint someone who is not Kanyari, who is not Tash, maybe it's shosho yake or someone else to take care of the kids. But mi niliongeleshwa vibaya sana until hata sikukuja tena kusema, but I was reading something. 'Cause let me tell you, you see someone who is not even transparent, enye ujua hata anything about him, that is a red flag. Kuna kitu mtu and then people were like, this guy knows how to take care of kids. I was like, so unajua ku take care of other people's kids, lakini wako wachungi, kwa nini hatuoni wako?
Na tunataka huu Tasha atokelezee. Kwa sasa tuko na receipt za family members na wasanii, tunataka atokelezee aseme ni ukweli ama si ukweli, because the family has said you have our blessing to ask those questions for us. All right? Okay. Haya,
Okay, naenda.
Banya, Banya,
Wacha nitoke upandishe mtu mwingine.
haya, kuna 5 million Deputy President Kindiki alipeana.
Banya,
I was in that funeral. The deputy president alipeana 5 million. Iliwekwa wapi? Si ati ni, all we want is that money to go to the safety of Betty's children. The family member has told me, kwa hiyo will, royalties za music yake zinaenda wapi? So nikamwambia watch out, hizo vitu zinaweza kuwa captured kwa kitu inaitwa will. A will that Betty was coerced to do. Unasikia hawa watu walikuwa wanavutia bangi kwa nyumba ya Betty. Unasikia wanakunywianga hawa wasanii wenyu, nimeambiwa, nimetajiwa majina zao. I will not mention them because what they do with their lives is none of my business. But wanavutia bangi huko, hawa politicians na hawa wasanii wanavutia bangi kwa nyumba ya Betty na pombe wanakunywa kukunywa. So unasikia hata it's a probability hata Betty vita alikuwa anashikwa ya mwili na huo mtu, but Betty hakuongea. Kitu ingine mi niliona hii kilio Shiro alikuwa analia haikuwa ya kawaida. Hapana, either kuna kitu Shiro ana, maybe Shiro was feeling like she has failed her friend. Maybe there are red flags alikuwa ameona hakuambia Betty, but because hiyo kilio ya Shiro pia nayo imeguza watu sana. Hii haikuwa ya kawaida. Alright, anapeana, yes, the deputy president alipeana 5 million. The president of Kenya William Ruto tukaambiwa na yeye amepeana 5 million. Hiyo 10 million imeenda kwa trust fund ya watoto ama imeenda wapi? So far nimeambiwa 5 million is missing. Documents za watoto ziko wapi? When Betty was pronounced dead, the family members walisema waende wachukue vitu za Betty kwa nyumba juu itakuwa na watu wengi. Wakapata zimetolewa, zilitolewa saa ngapi? Apparently after Betty amekufa ndio mwanaume anatokelezea. When the money was being raised by artist, alikuwa amezima simu. Na mnataka tunyawaze? Tukire, mukene, hiyo nayo hapana. The family is happy that we are speaking. The artists are happy that we are speaking. Yani, Anita, ukiona watu sijui nani anasema hapa up Kanyari, up Kanyari. Kwani moderators mko wapi? Anita, you are there? You are there?
naweza contribute ama?
Yeah, go ahead.
Anita ni kama amedrop kidogo.
Okay. Kuna video nilikuwa na analyze, mi hupenda kuangalia sana, sijui na kuanga makini sana. Kuna hii video walikuwa wameweka familia wamejipaka vitu kwa uso. Ukiangalia hiyo Betty ako na uoga ingine, hata venye naangalia mzee wake unaona there is something ukiwa na ile inner spirit unaona there is something like a coward Betty alikuwa naye, na hiyo niliangalia na nikasema hii kuna kitu Betty anaogopa. I think Betty was schemed by that man. Either the man was a narcissist, alikuwa tu ana ni ile tu fanya na mimi niseme, fanya na mimi niseme. Unaona, kuna vitu alikuwa anauziwa uoga na huyo jamaa.
When you look back at what Shiro GP was saying, Betty kuogopa kukuwa bullied, Betty, Shiro was communicating something. Ni sisi hatukuwa tuna pay attention. Maybe your marriage, Betty hakuwa anataka the story of the marriage itokeleze. That's what Betty was afraid of. Sijui nani aliongea hapa wa kwanza.
She was afraid of being judged. The first marriage failed, sasa hii imefail. So probably Betty was afraid of being judged, watu waseme you are the problem. Unaona eh? But Shiru was communicating something.
Yeah.
But after wasanii wamejua ukweli, because most of the artists did not know the truth. After wamejua ukweli wote, wote walitoa support yao kwa huu jamaa. Tash na wasanii hawapatani. Hawapatani after the artists have known the truth.
Hata kuna vile nani ana shida akipost kwa nini yake, huyu Terence ana shida akisema mi nasikia tu kusema, nasikia tu kusema.
Banya, let me add something.
Ukiangalia venye ana shida akipost, there is something they feel like they want to talk. Sijui kama ni about those issues.
Yep.
Juu Terence akipost hivyo anasema hii ni mambo na Betty. Sijui kwa nini naona akipost kitu kama hiyo, naona this is anything to do with Betty. Juu ana shida akisema I feel like talking, I feel like saying. Ni nini hii?
Hata kuna watu wanasema Chebia naongea. Sijaona, sijaingia, I avoid Facebook. Kuna mtu aliniambia message akaniambia na akanitumia link akaniambia sijui Milichebia anasema kitu, hebu enda uangalie. Lakini
Hata Terence mwenyewe, they feel like talking like it's like they are coward of speaking out, but it's a high time they speak it out before it is too late. Juu tutawajudge harshly wasipoongea saa hii. It's better they talk now.
I mean, I understand. Saizi Kenya ukiongea contrary to a popular opinion, mtu anatukanwa. Yes, it was you, Pauline. Yes, Pauline, wewe ulinitumia hiyo link. Utanitumia hiyo link tena niangalie what Milly is saying. Unajua watu wanaogopa kuongea ukweli. It's not so many people who have the courage to speak the truth contrary to very a popular opinion. You see what you are doing, it was very unpopular. But juu tulikataa kununua uoga, it's yielding fruits. Sasa ndio family members are reaching out. That's why artists wana reach out. Na tungenyamaza, mtoto wenyewe tu angezikwa, watoto wa Betty wapotelee, mali ya mama yao ipotelee, juu tumeongea, hatutaki kuongea, tunataka tu kunyamaza. That's why me
Banya, let me add.
I hope hatujachelewa kuongea.
ngoro gĩtihotanaga.
Banya, wacha niongeze hapo kwa kwenye Shiro alisema Betty alikuwa anaogopa kutroliwa.
Sure.
Kuna kitu nataka nielezee watu. Mtu ashaitroliwa in a bad way yenye anajua yeye hakuhusika kwa kenye inasemwa. Most of the times unakuanga na uoga ya kitu ingine ipatikane ama utroliwe na kitu ingine juu most of the times mimi nishaipitia kitu kama hiyo, so naelewa what Betty was fearing.
Yeah.
Unaogopanga juu unararuliwa vyenye hata kurudi vyenye ulikuwa mbeleni, it is very hard. Watu hawajuangi hivyo. Gwĩciria atĩ nĩ ũgũcoka ũrĩa warĩ mbere, it really becomes very hard before urudi venye ulikuwa. So that one na understand venye Shiro alisema Betty alikuwa anaogopa juu kurudi kwenye alikuwa before atroliwe, it was very hard kupanda tena. Watu hawajuangi hivyo. Hiyo ndio nilikuwa nataka niongezee.
All right. All right. So the other thing is, one of the concerns with the family is, when the man was needed, the man was not there. But after the Betty amekufa, anything that needs to be signed, ako hapo haraka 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 haraka. But thank God, there is another sibling. For every signature Tash anaweka, there is a sibling anaweka signature pia. So the family is not naive. They are mourning, but they are not naive.
Alafu pia watu wajue, watu wakiongea kitu kama hii, mtu haongea ati juu ndio uharibie mwingine maisha. Wanaongeaga juu sometimes when wewe umeachwa na mtu wenu who was very close to you, haunanga time, hufikiriangi sana venye mtu normal anaweza fikiria. So hii mawaidha yenye mnasikia huyu anapeana, huyu anapeana, kuna yenye wanachukua na inawasaidia ku move on, kwa sababu at this time I know they are really down, wakifikiria what happened, wanafikiria kenye hawakufanya. So wenye wanasema ati watu wanaongea sana, wajue pia yenye inaongelelewa na watu pia inaweza saidia hao wenye wanaongelelewa.
Yep. If we kept quiet, the family would not have reached out and the musicians would not have reached out. Hiyo story ingekufa tu hivyo, ingeisha tu hivyo. Nyinyi endeleeni kutukana na tuko na mushene, hiyo mushene imesaidia. Hata Betty, the family member alikuwa ananiambia, they are praying that Betty rest in peace. If there is anything that needs to come to the light, it okay. It okay.
Hebu ongea nini kwanza?
Hivi ama Sky ndiye Sly, ni Sly ndiye alikuwa amefika mbele. Sly.
Are giving stories za kupiga kwa bush ndio nyinyi msielewe chenye wanasema, but now watu wakikuja wanakuja hapa wakiwa emotional. When you tell me that someone yeye ako na bad attributes ama character yake ni mbaya, kama vile mnasema Kanyari character yake ni mbaya, but this person was co-parenting, that means the mother knew that. Kama mama hakuwa anajua about that character, nyinyi ndio mnajua kumliko. You know, sometimes tunaekanga nini, tunaekanga hospitali waliandika letter, kuna letter walitoa as a press statement, na nasikia hata kuna mtu ako sued for defamation, for defaming that hospital. And kuna mtu alisema ako na receipts na watu wako ready kutoa receipts. And tukisema watu wako ready kutoa receipts, ni juu watu wako na receipt na watu wamenyamaza. Kuna watu hadi wanajua that evening kwenye huyo msee alikuwa na wako na receipts. So as we are going by, receipts zitakuwa tu zikitoka polepole pole. And as much as this story ni ya mtu mwenye amekufa na hatufai kusema mabaya ya mtu mwenye amekufa so much, we should check out on some fact zenye zina nini, zenye zinafichwa. Alafu mmeyajua watu wengi ni hypocrites hapo. Kuna faces tu zilikuwa tu hapo za kuonyeshana za unajua tu hawa ni hypocrites. Mimi my main question was, why were we not seeing the involvement of the family members so much? Mimi sikuona involvement ya familia sana. Then also I noticed something when the bishop was talking. The bishop vile alikuwa ana address hao watu, it meant something. There was something that the bishop alikuwa na coded message. Ungesikiza vizuri, there was a coded message that the bishop wanted to communicate, but we as the people tunatakanga kukuwa hypocrite na tunatakanga kukuwa emotional. That is why you are seeing all these stories. And then there is something I know. Rumors, most of the time rumors hazikuangi na uongo mingi sana. Hakuna vile kila mtu anaweza kuwa ni rumors anapeana, hapana. There is some truth that is hidden, and me will tell you this, ukweli haiwezi fichwa sana. Ukweli tu itakuja kutokelezea very soon, ukweli itakuwa tu hapa.
We are halfway there. We are halfway there. Hey, guys, stop bullying. Stop bullying Ivy. She's a young girl, eh? Anapenda everybody. Hata ukitaka kuongea kama Ivy, tuma tu request. Why are you bullying her? Kwa comment.
Hawa wanataka ongee haraka ndio nini ifanyike. Si wasikize tu polepole.
That's how Ivy ukuja lives zetu na anaongeanga hivyo. What's wrong with you people?
Huu ni nani? Judy. Sasa baba yao. Kana itau. Baba yao Gadari kuwa. Gujo,
Niko hapa.
Unarusha unaleta.
Oh, okay.
Naona request ziko karibu 50 hapa.
Niko hapa nasikiza tu.
Hii mtu anasikizanga huko ground, eh?
Sasa
Hapa juzi ni watu wanataka kuongea.
Ah, nasikiza. Nitaongea after watu wawili wakiongea because mi hata niko na huzuni sana. Mi hata siamini Betty alikufa tu hivyo na watu wamemwachilia tu. Siamini. Nitaongea watu wawili wakiongea.
Ati Sky in the house.
Ni watu wa Tashi sasa wameleta confusion. Hebu
Si watu wamefungua account na jina ya Sky.
Hata ni unaona the importance of a mother. Thaa ithano ĩrorete. If Betty was there watoto wake wangekuwa wamelala. Hata huo si Sky, ni watu wazima tu hapa wanaongea vitu hawaelewi. Ni ndimenya, mimi sijuangi tutakuja kumachua lini as grown ups.
Unajua when something is going to get a light, watu wanakujanga hapa to contradict everything.
Manze, manze, mi nakuambia hii life is very karmic, eh? Siku moja kitu unafanyianga watu wengine, when others are looking for justice, the truth and the light, Uko hapa kufanya vitu. Siku moja si o ũrĩa wĩkaga, same same shall be done unto you.
Ndukanenje iriku, ndukanenjere mũndũ ũrĩa ũngĩ iriku, wewe wahota kũgwa we mwenyewe.
Mimi nitakuwa sauti ya wanyonge. Tulianzana hii maneno na wakati wa nini na tikwihurira ndarama. Mnakumbuka wakati wa Endarasha, wakati watoto walikufa, there was no explanation.
Aha. Yes.
Tulianzia hapo. Hata hapo ndio nilifungulia TikTok by the way. That's the first time niliingia TikTok. Tukaenda tukapigania Nduta, mtu hatujui mwenye alikuwa ananyongwa. Cause someone has to speak. We do not need to sit down and normalize everything. And if bad things are happening without an explanation, tuko hapo tu tunaitikia kila kitu. We are supposed to, watoto wamekufa Endarasha, tumeambiwa tu story and then you connect the same night watoto wamekufa ndio stima zilipotea Kenya mzima. Ukiuliza maswali kama hivyo, mnaambiwa mna overthink. Sisi hatutawahi kosa kuongea na uoga nayo hatutawahi nunua, even if it will be very unpopular. Ukweli lazima tukuwe tunaongea, whether you like it or you don't. Mtukanane msitukanane, we will always be that small voice of reason. Hiyo tutakuwa na muturume mwike uria wothe mukwenda. That small voice of reason that says I will not speak emotionally, I will be logical. I will always be that voice. Some of us will always be that voice, mupende musipende, na muturume mtutukane venye mnataka, hiyo nayo hatutawahi koma.
And that is what is needed.
Na tunakuombea wewe unatukananga watu, usiwahi jipata mahali uanze kusema na Banyako wapi, uanze kutuongelelea Banyako waliorearagia.
I support you.
We omba tu usiwahi jipata hapo, but otherwise we will always be that still small voice of reason. Hata kama it's not a popular voice, we will always be that tells you, we before ufikirie na emotions, fikiria kwanza, think. Because when I'm speaking to the family member, nilikuwa na muencourage na muambia, I know you're mourning, but don't allow grief to take the best of you right now. Okay? Be very logical. After everything comes to the light, there will be enough time to mourn your sister. Juu saa hiyo wakati wako na emotions za kulia, ndio kila kitu itakuja imepitishwa. Ndio utasikia watoto wameendwa nao, ndio utasikia pesa zimeenda.
Yes, because most of them hawako in their state of mind.
Yeah. Mimi nawaambianga, when the enemy want to strike you, ana making sure you are emotionally disturbed, you are emotionally unstable, emotions zako ziko everywhere.
Something big is about to unfold. And when this is going up and people are talking about it, kuna wenye hawataki iongelelewe because there is a light at the end of the tunnel.
Yes. Sisi kitu tunajua watoto wa Betty hawatapotelea. Kama huo mwanaume alikuwa amekuja kwa life ya Betty kuzambaratisha hiyo maisha because of what Betty has. Wereke tukwire mundurume uyu, hata shilingi hata moja ya Betty hauendi nayo. Wewe tutaangaliana na wewe. Ma instincts zetu zinakuanga right. When we tell people things are spiritual, this is the meaning of being spiritual. This is the entire meaning. Vitu za Betty ni za watoto wa Betty. Unajua ni venye tu God is my witness.
But unajua
I cannot expose the sibling na vitu tumeongea na yeye. That one I cannot expose. But they still have their worries and we become their voice. As they mourn, we be the logical voice for them. Na tushukuru hata mtu kama Moses Kuria. Mimi na Moses Kuria is me, mimi na yeye saizi ni stima na maji. We don't see eye to eye. Na tu kukosana ati ya juu ya personal things, tulikosana juu ya siasa. Cause tunasema tuende hivi, yeye ananipeleka hivi na he knows what I'm capable of. So mimi nikajitoa. But Moses Kuria alikuwa amejitolea kupeleka Betty Aga Khan Hospital. Moses Kuria alikuwa amejitolea kupeleka Betty na hakuwa inside the country because when the artists came together, juu mwanaume amewazimia simu, mũndũrũme wa mũndũ, mũthuri wa mũndũ, mũtumia wake thibitarĩ atwarirwo nĩ strangers na neighbors, anawazimia simu juu hataki kupeana 260,000. Wasanii wanakuja pamoja, wanaanza kutafuta mtu kama Moses Kuria, na Moses Kuria anajitolea.
Give credit where it's due. Mimi hata tukikosana na wewe, ukifanya kitu mzuri, walai mimi sitawahi sema hujafanya kitu mzuri, because I'm never emotionally disturbed. Ati juu nakuchukia hata ukifanya kitu mzuri, sisemi. Hata Moses Kuria mimi simchukii. I don't hate the man. It's only that politically we differed. But ukifanya kitu mzuri, because mimi siwekangi vitu kwa roho. Hata leo Radio Jambo nilisema mimi sichukii William Ruto. Na huo jamaa alikuwa hapo, mtu alikuwa anatetea serikali, nikamwambia wewe usifikirie unapenda William Ruto kuliko venye mimi. I loved him and I sacrificed for him. But it's never about love and friendship. It's about the country. It's not about love and hate for the president. It's about the country, and that's why we speak. Because a nation is bigger than our feelings. So when you see us fighting, we don't fight at because no. That is the same spirit tumeleta kwa maneno ya Betty. Na tutapigana hadi mwisho. And I convey the message from the family. If the family need your support, Kenyans, tafadhali speak for them. They will need that support very soon because they know that that Tash ako na connection ya some politicians au anakunywa bangi na wao. Aliniambia hata kitu tunaogopa ni ati huyu Tash ako na support ya hawa politicians. Mimi nikamwambia tutapigana hii vita, hao politicians watamdrop kama mavi if he's in the wrong. Sasa sisi ni watu Kenya mzima inaweza tishwa na politicians. Ati yao politician walikuwa wanashinda hapo na yeye, ati washikane na kuna kitu mbaya ilifanyika. Ati sisi tutishwe na politicians. This is why we say the power belongs to the people. So if family members you're here, don't be scared of those politicians. Hao wanavuta bangi huko na yeye. Don't be scared. The power belongs to the people. Tutashikana sisi wote, we will turn this country upside down. Pesa ya deputy president 5 million iwekwe trust fund ya watoto. 5 million ya President William Ruto iwekwe kwa watoto. Pesa yote ilichangwa ya mazishi iwekwe kwa watoto. Gari zote za Betty ziuzwe ziwekwe kwa akaunti ya watoto. Huo mwanaume is broke. He's a broke man. He does not contribute anything to that family. Mtu mwanaume, wife yako sina ubaya, si wewe uko majuu. You are supposed to be the bigger one here. But unaambia bibi yako muini akuere roni rwa milioni 5 ukagure ngari. Betty akiwa hosi anaambia wasanii, mimi nataka damu na ninataka pesa. Nilikuwa nimepeleka pesa yangu mahali. So because this artist who called me is a very good friend with Betty, ni rafiki yake sana. Rafiki, even the sacrifice that that artist made aliniambia. Hata sikuamini, there was a huge sacrifice. Akamwambia mimi nataka pesa. Akamwambia Betty, nataka uniambie ukweli, pesa iko wapi? Akamwambia nilichukua loan ya 5 million nikapatia huyu jamaa anunue lori. But can you see what we are saying? Betty takes a sacrifice. Betty makes a fat sacrifice ya kupatia mtu 5 million anunue lori huko. Lori, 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 lori mundu wina kũu. No hĩndĩ ĩrĩa Betty arabatara 260,000, anazima simu. Anasema ulizeni Betty ana bleed kwa nini? Anajua the reason ana bleed. I mean, Betty makes a sacrifice, takes a loan of 5 million and gives to this man. Na hiyo shamba, na kama shamba ya Betty yenye alizikwa hiyo Kiambu, hiyo ndio collateral, hiyo ndio security ya the 5 million loan. Those are receipts. Hiyo shamba, na huo mwanaume alikuwa na insist Betty azikwe Murang'a. Mahali Betty akona alikuwa na amenunua eka huko Murang'a ya 2.3 acres. Huo mwanaume alikuwa anataka Betty azikwe huko. The family members waka insist. Juu hata wao walifunguka macho. Waka niki mwana wao watarenda athikwo hakuhi nake. Akasema hata wacha azikwe hapo. It's not about value. Yeye anaangalia value ya shamba. Family inaangalia value ya mtoto wao. Ataenda kupelekwa na huko Murang'a na Betty no haki Kiambu. Sisi tutaongea ukweli, tukaneni penye mnataka, tuko na receipts. Mwanaume anachukuliwa loan ya 5 million akanunue lori, but bibi yake akiwa hosi worried, hana pesa, msanii 260 unazimia wasanii simu. Si ungesema tu uko bro kuchangiwe. Mũndũ nĩ agaga mbeca. I've been in that situation. But you don't do that. You make sacrifices. You call friends, tell them my wife is in the hospital. I need 250,000.
Haraka haraka. But mnataka tunyamaze. Tuone tu ciana cia Betty igĩtuĩka disinherited juu tuko emotional. Tondũ twĩkĩrĩirwo mbica ati watoto wanataka daddy kuliko baba. Mnataka tu flow na hiyo kitu ya emotions? Hapana, we will not be emotional. Tutaongea ukweli. So evidence iko mingi sana.
Kuko na hata hii side ya nani Shiro, kuna siku
Ndio wanakuja mashuhuda wakuje na akaunti zao. Sema Dennis.
Wanasema unakumbuka ile time Shiro, hiyo siku yenye nani Betty alipass that evening, akisema wao ndio walikuwa nakimbia hosi na kina Jane Ben Githae. Ukusikia kuna mahali alitaja huyo mwanaume. Unajua hata hapo job tulikuwa na hiyo conversation tukasema huu mwanaume kuna kitu iko off ndani yake. Mimi nilikuwa sure huyo mwanaume akafuta Betty juu ya do na jina. Ni venye sasa mtu hawezi ongea.
Yeah.
Nilikuwa tulikuwa tuna back up hiyo story but you can't speak. Na that's why I think even Shiro unaona hata hii time ya mazishi hakutoa tribute. Why? Na alikuwa best ya Betty. Hiyo ndio kitu yenye nilijiuliza, mbona Shiro alinyama hakutoa tribute? It really means kuna kitu iko behind all that, na that's why I support you. Walikam ku find out baadaye and they can't do more.
Sasa kuna watu hawataki ufikirie hivyo. You will be crucified for speaking, for thinking like that, for thinking the truth.
Wacha wa comment venye tunataka, but for me I'm in. Lazima tu support juu Betty simjui, but niliumwa. Hiyo kitu imetuuma kabisa. Unakosa hadi peace, unauliza kwa nini ameendaje?
Pain, pain, haikai pain.
Inaka ile pain hata unafeel na unauliza amekufa aje Betty? No, Betty hapana. That is something that, me for me even I was saying Betty alikufa premature death. Me for me hata ikichunguzwa hiyo siku ikuwa kifo ya kawaida. I don't support that.
Mimi, this is me thinking. Me, this is thinking. Hata Betty hakukufa na leukemia. That one is me thinking. Na I am allowed to think that.
I support. Even me I'm thinking the same. Hata mi nimekuwa nikisema either way kuna venye chenye iko na chenye inajaribu. I think even that's why akina Shiro hakutaka kwenda more. Maybe they have information, maybe I'm just thinking on my side. So that's why I think hawakutaka kwenda more into it. I think that's why walikuwa wanajaribu kupeleka maneno hivi because Betty hakuwa anataka kuchafuliwa jina tena. I think wakaona like we just surrender the case.
Think no more. Think no more. Let me tell you the utter truth. Wasanii walipojua ukweli, waliachana na Tash na wakamuachanisha. Wale watu walikuwa wanavuta bangi na yeye na pombe ndio waliachiwa mazishi. So wakasema wacha tuweke msanii fulani. But all the artists, na kama artists wako hapa wanajua kitu nasema, na mnajua zile simu mmenipigia, mnajua vitu mmeniambia after mlijua ukweli. After you saw the guy for who he is, mkamtoka nyinyi wote. So my brother, you are right in your thinking because eventually that is the truth. Na mtu anataka kuongea juu tumefunga comment section, tuma request hapa juu nitakupandishe.
Kabisa.
Banya,
Yes.
me I'm thinking something.
What are you thinking?
Betty kukosa mtoto pia it's a red flag. Sidhani Betty ni mtoto alikosa. That guy was in a mission. So there is no way he could allow Betty to get pregnant. Okay, that is my thinking.
You're good.
'Cause
It's good to think. You have the right to think like that.
Cause ukiangalia this was a mission. Alifanya kitu kimoja ku earn trust, akapata 5 million ya hiyo truck alikuwa anataka, akajua mission is accomplished. Now she can, that is my thinking. Now Betty can go to hell. Because first aka earn trust, ndio sasa apate hiyo 5 million, akajua sasa wewe ukiendanga. That is my thinking anyway.
5 million na properties za Betty.
Yeah, exactly.
Na si jana kulikuwa na fununu ati kuna will. It's not a coincidence. Lazima hiyo maneno ingetokea.
Yeah, will ya mtoto mdogo kama huyo. Who does that? Will nani anaandikanga akiwa 30, 40 years? Where?
Probably he was in a hurry kuchukua hiyo will. The will could be very well crafted. Iseme vitu ni za Betty, ni za watoto wa Betty, but the custodian, the one in charge, the decision maker ni yeye.
Yeah, remember he is American, he is not that stupid. Bado ako na ka smartness ka American people.
Kama ako na life insurance, then he's a criminal. He knows how those things work. We are dealing with a high level criminal here.
Those people Exactly. Thank you, Anita, kwa kunipandisha guys. Continue contributing.
Na single mothers, muthome na Betty tafadhali. Someni na Betty. Someni. I tell single mothers, you're not desperate for love. You're good and okay that way. Eh?
Na hiyo ndio kitu nawaambianga. Even I used to talk to my sister, marriage ikikosa kuwork, just walk away. Usitake kujali venye watu wanaongea. Juu utakufia kwa hiyo marriage, utakufia tu na wewe ndio utazikwa na utaruse manze, utaacha hadi watoto wako wakiwa wadogo. Hiyo nashindanga nikiambia wasee, hivi ikikosa kuwork, just move. Eh? Wacha watu waongee than wewe ndio unaumia, wewe ndio unajua shida zenye unapatana kwa hiyo nyumba. Huh? And I have a family member aliachanga kila kitu, aliachia bwana yake pesa zote, by the way, that woman, na akaendanga akiendanga kabisa juu aliona atakufia kwa hii nyumba for what?
Hii hata ni kuonyeshana
Eh? Sasa unaona, sasa hiyo ndio situation yenye tumewekwa hapa saa hii. But anyway, ili happen. I think we can just find the solution venye tutapigania watoto haki yao. Kenya kina it belongs to Betty, ibaki na watoto na mama yake na familia.
Yeah.
Lakini isiende na mwanaume kwanza amepata huyo msichana akiwa amejisimamisha jameni, na hata pesa yenye nasikia ni Kanyari alikuwa anachangia na school fees, and it's true, hata Betty alikuwa anasema eh. Mi hata nilikuwa nasema I think that's why imekuwa the guy amekuwa in marriage na yeye because Kanyari is aende na support, so hakuna kitu anaumia nao watoi, so people they can just fake, you see hizi mambo ya social media.
mimi hata nashindwa huyu mwanaume,
Very true.
mimi hata nashindwa huyu mwanaume kama watoto Kanyari ndiye alikuwa anasomesha. Kwani yeye duty yake ilikuwa ni gani? Usomeshewe watoto, kila kitu ni huyo Kanyari, then wewe uko tu hapo, kazi yako ni kukopa tu pesa za mtoto wa wenyewe tu utumie, alafu uanze kusema kwenye mtu atazikwa na property ni zake.
Maji.
By the way, me even I support hivyo host amesema kila kitu iuzwe iwekwe kwa akaunti ya watoto ili watoto wasiwahi pata shida kimasomo ama lishe, anything concern na hivyo.
Na unasema uko na watoto.
Juu sasa zikikaa hapo, pengine huu Karuru bado atatumia mbinu zake tu za ujanja, na pengine hata ashafanya ujanja, so even the family wanafaa kufanya search.
Kwani alafu huu mwanaume hakuwa na kaproperty kamoja alikuwa amenunua kake, bibi yake angezikwa hapo kamoja tu, bibi yake
Ujanja already anajaribu kufanya.
Ndio nashindwa.
angezikwa kwa shamba yake,
By the way, inafaa hata family kwanza wafanye search, kila kitu ya Betty ifanyiwe search, isikuwe washacheza
Hata kwao home.
hata kwa home.
deal.
Kama unawezaje kuwa kama mwanaume ati ulikuwa umeenda kwa kina bibi unajulikana, umeanza kufanya 1 2 3 about mambo na dowry na nini, alafu hata bibi hawezi zikwa kwako ama kwenu au
Hiyo hata hiyo kurashia inakaa ni hewa, pengine ni pesa tu za Betty. Ni vile Betty pengine ilikuwa anataka kuclean jina yake. Kama mtu hana property hata moja, kwanza family inafaa kwanza wafanye search, hata hizo magari property za Betty zifanyiwe search kama bado ziko kwa jina ya Betty, isikue property inasemekana iko, lakini jamaa tayari ashacheza kama muhuni.
kama document zenyewe zinakosekana, how can it be?
Na by the way, one of the things we need to call out documents za watoto zijulikane ziko wapi, vitu za Betty ziko wapi, zifanywe search. Sasa hata hai leo unajua sasa huu jamaa kona ni friends of politicians, eh?
Eh.
Saa zingine tuna allow us to overthink saa zingine na ma politicians wakimsaidia kuchange hizo vitu. So familia ya Betty, you need to move and move with speed. Na I think hiyo noise itaanza huku social media. Vitu za Betty zipewe watoto wake na properties zenye familia ilienda kuchukua the papers wakapata haziko. Waambiwe ziko na zifanywe search. Uhoro wa ama, you know, when there is no ill motive, there is nothing to hide. Everything inakuanga on light, unaweka kwa mwangaza, unasema Betty alikuwa na hizi vitu zote, ndio hizi, fanyeni search. But why steal those documents? What's the motive behind stealing those documents?
Na alipe loan ya wenyewe, ndio hiyo shamba. Hiyo shamba alizikwa hiyo, hiyo ni shamba ya watoto, ibaki na watoto, isikuja kuchukuliwa na bank ati juu ya loan.
Najua wasanii wameniambia hata huo mwanaume hakuna kitu hata moja amecontribute, ati either kununua shamba or anything. Jana kuna mtu alikuja hapa live akasema ati hata hiyo Prado Betty alikuwa anatumia ni ya Kanyari, na akatuambia amefanya search NTSA. Wenye walikuwa hapa jana mnakumbuka ati inasoma NTSA. Nikira nao runoreke ngwire, mimi I once dated a woman who was very wealthy na alikuwa amejificha sana. Nilijua ako na pesa mingi sana kuniliko. Nilishindwa kukaa kwa hiyo relationship. Nilikuwa nasikia like I'm married to a girl. That's just me. How do you drive another man's car and you hiyo enyewe wanaume ni tofauti. Wanaume ni tofauti.
Na unajifanya ati utakaa na watoto, atalisha watoto nini? Si huyu atakula pesa za matanga zote, apige sherehe ziishe, arudi aache watoto kwa barabara.
Wewe kwanza unasikia alikuwa anakunywa sana privately, wanakunywa na msichana mmoja wa familia ya kina Betty. Huo msichana ako na historia ya kunyang'anya mabwana hiyo familia. These are receipts, family member, sibling wa Betty ameniambia.
Ũcio nĩ mũndũ mũrogi.
Hata hawezi lea watoto wenyewe.
Ucio na spiritually, ucio no akorwo nginya na iũndũ. Nginya spiritually no akorwo na iũndũ na ndirĩ mũgũrũki na tũtirĩ agũrũki tũkiuga ũguo.
Ah, kuna kitu iko off. Kuna kitu iko off ndani ya huyo mwanaume. There is something very off.
Ndio mwana. Yep.
Mi day one nilikataanga tu. But sasa ungefanya anything. So Kanyari, mi hata nilikuwa na support Kanyari tu achukue watoto wake. Juwezi leo na watoto wako na mwanaume mwingine uko uhai. How?
Sasa hata ni mwanaume mwingine mgani? Mwanaume mwenye wewe unaweza enda atuchukue dada ya bibi yako ama mtu wa familia la but is a lady kutoka side ya your wife, ati mnaenda kulewa na yeye na bibi yako hayuko. Na hiyo si mwanaume, hiyo ni kinyangalika tu ya mtu,
Na unasikia huo msichana wa hiyo familia when Betty was admitted hiyo siku sasa wakikuwa hiyo Roy something. Alikuja akasema ati haoni Betty akimake it, na hiyo time hata haikuwa emergency. Hiyo tu alikuwa amepelekwa hapo RSF RFH. Akasema sioni Betty akimake it.
ama anajua ni what happens.
Maũndũ no mekumĩra. Mimi niliwaambia hakuna kitu itafanyika kwa giza, itakaa kwa giza. Hakuna round this one. Tunaelewa season tuko. We understand time
By the way, ona no ĩkorwo ti leukemia. Leukemia nĩ gwĩkĩrwo ya gũ brainwash andũ me hakiri matigecirie, matika divert ciongo.
Ah, tiga ũguo. Betty akorete mũtumia very strong na gũtirĩ mũndũ ũronete ndwari ya Betty. Over sudden that Betty pop ni akua
Just like that.
from nowhere.
Kama tu Rao. Kama tu Rao. Rao tuliamka tukaambiwa ati is normal.
Did that make sense? Eni ati turowathi wakora ati Betty ndarĩ ho.
By the way,
Ah, ona mĩ angĩkona mũndũ mũrwaru nĩ muonaga kuna kitu inasumbua huyu msee,
Ati Rao is normal.
eh?
Moja tumeamuka, rafiki yangu Shalkido, tunaambiwa ati alikufa usiku. Ati sijui walikuwa na nani. Hiyo nayo hiyo niliambiwa ninyamaze. Hiyo nayo nilikuwa nimesema hadi kwa mazishi ya Shalkido. Hapa mimi naona giza. Me, I am very good. I can make a very good DCI, very good. But hiyo nikaambiwa oh sijui nini, nikasema sawa, nitaitikira.
No, not kawaida.
But this time round, the family has reached out.
It's not kawaida.
The artists have reached out. Tuko na support ya familia na tuko na support ya wasanii na tuko na support ya sisi yenyewe.
We need support.
So if family members you are here, we want to assure you, msiogope ati hao politicians wanakunywa bangi na wao.
Lazima.
Hiyo isiwajalishe, that is a non-issue.
But it's very bad. We must make noise. Lazima tutapiga kelele hadi tusikike. Because Betty amekuwa na ministry mzuri na ni msichana amekuwa akijaribu venye atajisupport na kujisimamisha na watoto wake.
Okay.
Eh? Na ni mtu hata alikuwa na roho mzuri kabisa. You know, Betty nilimjuanga akiwa Redeemed Kiambu 2000 and, I think around 2007 akiminister hiyo church when I was very young.
Okay.
So Betty mi nimekuwa nikimuona hata kwa mtandao, mtu akona very full of smile and someone akona roho tu mzuri. Ka even Shiro wa GP by the way, ni ndi mundu endete nginya Shiro kio.
Yeah.
Tondu nĩ andũ nyonaga mena ngoro theru.
koguo nĩkĩo mũndũrũme ũcio atekire advantage nĩ gũkorwo Shiro nĩ mũndũ wĩna ngoro njega, nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria, akaigua rĩngĩ nginya gũkuga ca erwo thiĩ ũkombe mbeca.
Banya, can I say something?
Niĩ ũkombe mbeca mũndũrũme agũre rori, rori rori nĩ kuga atĩ Na mbia cia rũni.
No rĩngĩ nĩ ũhithagĩrĩra akĩo ihiko ũkĩithĩra kĩndũ gĩa kĩhiko rĩu ũgakora rĩngĩ Betty nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake, nĩ ũndũ wa ministry yake, so sometimes ũgakora nĩ aji sacrifice.
Ĩhĩ gĩthee nĩ gĩtũme afanye kibarua anunue.
Na kĩndũ kĩngĩ mũmenye mũndũrũme ũcio nĩ broke, ndarĩ kĩndũ gĩake na rĩtwa rĩake.
Nĩ nda nayo nene.
Banya,
Yes.
ni kwena ũndũ ngwendaga na kitu nilikuwa nataka kusema. What we can do now to help these children, eh?
Yeah.
Venye tunaongea saa hii it might not help so much. Si kuna Uhuru Kenyatta mwenye alitumana pesa zake kule 1 million, if you remember.
Yeah.
Kuna watu kama kina Muthoni wa Kirumba, watu kama Shiru wa GP, they talk to the former president direct. These are the people that can help us wa block huyu jamaa asiende US, because huyu mtu akishaenda US hatutakuwa tumesaidika. So what we can do for now, we talk at least wao watu wa.
Tutamfuata hadi huko. Tutamtoa hadi hizo mashimo.
But now it is easier to block him while he's here than yeye aende.
Yeah.
So me, what I was requesting is, watu kama Muthoni wa Kirumba, if somebody is here, mfikishie hii report. Watu kama Shiru wa GP wanaongeanga na Uhuru direct. Why can't they talk to Uhuru now? If Uhuru says something, aseme huyu jamaa blokiwa asiende and asiende, ndio at least tuweze kusave zile pesa zenye zilipeanwa. Kumbuka Kindiki nini President 5 million, Ruto pia, and the 1 million that was given, Uhuru gave out. So there was a lot of money that was contributed. So njia moja ya kusaidia, Betty is gone, we cannot bring her back, but there is one thing that we can do to help these children and have this money. It is just to block this dude from going and we make sure anything that pertains Betty iko kwa watoto. Unaona?
Eh,
But huyu jamaa akishatoka, ujue huyu ni mtu mjanja. If at all then Betty was pronounced dead, then only family members going back to the Betty's house and didn't find any document. That means this jamaa knew what was going on. And another thing that I'm curious about, mbona hawakukubali Betty mwili ifanyiwe postmortem? Ndio tusijue amekuwa akimuua polepole. I really doubt this guy died of leukemia. Walisema ni leukemia ndio eh?
All of us, we doubt that. All of us.
Walisema ni leukemia ndio at least tutulie, tutulie, tuache kuuliza maswali.
Na ni nani alikataa?
But I really doubt Betty alikufa na leukemia. Hawakutaka tufanye postmortem tujue nini ilikula Betty. This man might be on a very big mission. Why is it that Betty has died all of a sudden after giving him 5 million? Mbona mnajua kuna vitu maswali mingi sana mimi najaribu kujiuliza. Alafu there is another thing. The house girl who mwenye amekuwa akifanyia Betty kazi amefichwa sana, hataki aongeleshe watu. What does this house girl knows? Yenye Tash hataki watu wajue.
A lot
Huyu msichana anajua vitu mingi sana because in one case there is a girl who is my friend to this girl whereby alisema Betty hakuwa anaishi na most of the time Betty hakuwa anaishi na huyu mwanaume kwa nyumba.
sana.
He used to go out a lot. So wale watu walikuwa wanaishi kwa nyumba ni watoto na msichana wa kazi na Betty. So even Tash did not used to live most of the time, did not used to sleep in the house. Kwa hivyo geke nĩ kĩmũkora yani nĩ kuwaragia unaona?
Ike jabazi ũguo.
Alafu another thing, I really doubt hata kama Utashi alilipa hiyo mahari ya Betty. Betty ni kama ni yeye alijilipia mahari ndio kucover up jina yake.
eh, kukava la jina.
I really doubt hata alikuwa hata shilingi hata moja ya kujilipia mahari. I really doubt.
Mimi naomba hivi, if we are wrong, may God prove us wrong.
So what we can do for now?
And if we are right, may God prove us right. And we are right.
True.
Yes, me what ile kitu tunaweza fanya kwa saa
Mnajua ile shida iko.
There is a time
Shida shida iko hapa
hii, ile kitu mimi watu nataka watu wafanye ni to block huyu jamaa
kuna video fulani
kulingana na
asiende. That's the only thing that we can do because saa hii hata tukiongea alafu jamaa aepe na hizo pesa zote, kuongea yetu itakuwa for nothing, itakuwa ni machai, ni machai, hakuna chai hapa.
Ni kweli.
We are trying to help this family.
Ile shida iko hapo ni
Hakuna mtu anakunywa cha wale watu wanaongea hapa kwa comment section ujinga ati tunakunywa, hakuna chai ya mtu tunakunywa hapa. We are trying to help Betty's children. Betty is gone and gone forever. She will never come back. We are fighting for the children.
True.
Okay?
Ile
Na by the way, Uhuru Kenyatta si alisema
So hakuna chai ya mtu tunakunywa hapa na hakuna mtu tunaharibia jina, and even those gospel artists, they know exactly what happened, but hawataki matakienda kũraga kaĩ mangĩaria ma nĩguo matikorage ũrata matingĩtĩkĩra kwaria ma no nĩ maramenya ma harĩ matingĩtĩkĩra kwaria ma
That is what they told me. Ũguo nĩguo manjĩrire, hawataki kuongea.
thĩna thĩna
nĩguo mũtikamenwo,
thĩna ũrĩa ũgũtũma ciana icio citikone indo icio na mũndũ ũcio athiĩ
but we know the
Nĩ ithuĩ gũkira.
na indo icio nĩ tondũ
Ni sisi kunyamaza.
tũtigũkira.
Kaĩ mangĩaria matikameno artist acio, ona artist acio nĩ hinga imwe njũru mũno, na nĩkĩo Gĩthaiga metaga hinga, nĩ hinga cia ngoma, tondũ rĩrĩ maraga kwaria ma nĩguo matikamenwo, because fulani ni rafiki yangu, sitaki niseme ukweli nisichukiwe, but the fact remains icio ciothe nĩ hinga cia andũ, nĩ hinga, nĩ maramenyire nginya kĩrĩa kĩrarĩire Betty.
Korwo thikĩrĩria, korwo
They know what has been happening, but instead of speaking out for the Betty's children to get helped, wananyamaza tu, mũrakira, alafu mwakira ndagĩka ya mũico, alafu meteithie naki tondũ mũndũ ũrũme, you will get away with all this money.
Ongeeni mtujue juu ya
Nĩguo.
What are you going to do with this Betty's children?
ukweli. Ni maarie nigetha mamerwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma.
arabu reke ndĩmwĩre
If they cannot speak,
O nĩ mũndũrũme ũtarĩ na kĩndũ.
thĩna ũrĩa
Hinga cia andũ.
angĩkorwo matingĩaria ũguo manjie gũ confine na ithuĩ twaragia rĩ, let them come and confine. Bora watupatie receipts. Bora tu mtu anatuambia.
thĩna ũrĩa ũgũkorwo ho mũnene nĩ tondũ ciana ici itirĩ na mũndũ ũrũgamĩte nacio.
But
Mũndũrũme ũyũ nĩwe ũratua nĩwe arũgamĩte nacio. Koguo korwo nyina wa Betty arĩ thĩinĩ wa compound ĩno, nĩ angĩrahota kũ defend ciana icio thĩinĩ wake na oige ciana nĩwe ũgũtigĩrwo.
Na nĩ gĩko kĩa mũndũ.
Second, mũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ ũngĩronekire no aikare na ciana icio, andũ marambĩrĩria kũmũdeny Kanyarĩ, makiugaga mĩtugo yake, angĩ magĩthũkagia rĩtwa rĩake.
thank you.
Tondũ korwo ciana icio nyina wa korwo ciana icio nyina wa Kanyarĩ no korwo nyina wa Kanyarĩ nowe
These children are still under eight, children are under age of 18. Watoto ni.
korwo nyina wa Kanyarĩ tondũ e muoyo no oe ciana icio na aikare nacio e mũciari.
Ĩĩ.
No nĩ mararegana na ũhoro, nĩ marageria kũ deny ũhoro ũcio wa Kanyarĩ.
Alafu ĩ
Let me tell you something, eh? Ngũthiĩ ngĩkũdisclosagira information. So, the sibling wa Betty aliniambia hata wameongea na Kanyari. Kanyari, imagine Kanyari amesema ati hana problem hata watoto wachukuliwe, bora wasikae na huo mwanaume. Kanyari amesema hata watoto wakichukuliwa na shosho yao, sasa mama ya Betty, yeye hana shida.
Ĩĩ.
That is from a family member.
o kĩu nĩkĩo ndĩroragia atĩrĩrĩ, he ũndũ ndĩroragia atĩrĩrĩ, mũndũrũme angĩgĩthiĩ atĩa na Sky, angĩthiĩ atĩa na mwana wa mũirĩtu, mwana ũtarĩ biological
Mũndũ kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩmũkora gĩkĩ. Ĩĩ.
Na nĩ mwana
father, angĩthiĩ agĩikara atĩa na mwana wa mũirĩtu ũtarĩ wake na nĩ mũndũrũme? Hiyo ni kitu watu wanastahili waangalie kabisa.
Ĩhĩ, tũtigũkira, tũtigĩtĩkĩra gũkira rĩu.
It's very risk. Eh? Ni very rich tondũ rĩu mwana ũyũ angĩcoka athiĩ eke maũndũ mangĩ.
Huyo mtu ni red flag.
Arabu ĩ hena video ĩho Sky aplayire, ndokire gũthikĩrĩria akiuga, akĩmwĩra daddy ndũgaikare out that long, ndagaikare nja ũtukũ mũno, kũmaanisha mũndũrũme ndakoretwo akĩingĩra mũciĩ ũcio, ndakoretwo akĩrara. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ici cigũthiĩ nake, what next? Eh? Alafu no mũndũrũme na mũirĩtu na gaka nĩ kairĩtu, gaka nĩ kana ga kairĩtu.
Tiga ũguo.
It's very risk, very risk. Eh?
na ũngĩrora
Na unajua Kanyari alikuwa anapigania watoto, lakini sisi Kenyans we pushed Kanyari. Tukianji kwariria Kanyari ũru wona ndonia nginya video ĩngĩ makiuga hau ati Kanyari nĩ arathica mwana tondũ nĩ aoya mwana wake igũrũ.
no ũngĩrora
Who does that? Na ũrakĩoya in public no kĩoya video. Ũcio nĩ ũrimũ ũrĩa Kenyans menaguo, na hau nĩ ũruma ona Kanyari onake arona rĩu ndangĩhota. Eh? And it's very wrong.
ũngĩrora mbica iria nyingĩ, ũngĩrora mbica iria kairĩtu gaka mahũrĩtwo mena Kanyarĩ rĩ, karoneka karĩ na thayũ mũingĩ mũno mena ithe wao, no kona ti ta karenda kuma hakuhĩ na ithe wao.
Thakame ĩtagwo blood is thicker than water.
Ĩĩ, ũngĩrora ũguo no ũmenye ciana icio rĩ itirarĩ na kũrĩa gũtirĩ na thayũ ũrĩa mũnene ũrĩa maronio gũkũ.
Ona ũkĩonire video ĩngĩ augĩte daughter and father.
Kũrĩa nĩ thayũ ũrĩa wa kũhinyĩrĩria ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria.
Ĩni nĩ wa kũhinyĩrĩria na rĩrĩ na gwĩtina Betty gwĩtigĩra rĩrĩ andũ matikaige.
Ndagathũkie rĩtwa rĩake
Ĩni ndagacambe atĩ nĩ ĩni.
na ndagacambe nĩ oimire gwa Kanyarĩ kũrĩa ningĩ arathire nĩ kũrĩa ningĩ athire,
Ngwĩciria na Betty araikarĩte na mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa social media. Nĩ social media nayo nĩ njũru mũno.
ĩĩ, kũrĩa oimire gwa Kanyarĩ rĩu
No, ũgaikĩrĩria
Mũndũ ũcio Betty ona ũngĩrora kĩmũndũ kĩu nĩ
ningĩ nĩ kũrĩa arathire nakuo nĩ kũrarehire thĩna.
Shiro has been communicating.
kĩhinga gĩa
Shiro nĩ akoretwo agĩtwĩra kaũndũ. Shiro has been telling us something. Because niĩ ndiraririkana handũ Betty anatrorwo, but Betty was scared of the truth of her marriage coming out. The current situation. Ũguo nĩguo Shiro aratwĩra.
True.
It was a very coded message that Shiro was telling us. Yeah, ndũngĩnjiguithia ũndũ.
No rĩu rĩ, rĩu mani atĩa wega?
Nĩ ta inyuĩ mũraririkana he mũndũ wĩ haha arĩa aruma Betty.
Wacha.
Ushaingia kwa Betty Bayo ukaingia nini kwa TikTok yake.
Gũtirĩ.
Positive vibes, love, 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 love.
Betty ona ndararĩ Betty ndararĩ na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa social media.
Kabisa.
Ona ndararĩ na ũrĩa andũ mareyanĩkaga mũno ũguo mũno. No ekire content ciake acoke arĩkie.
Betty was just afraid of her new marriage coming out oimenyeke ũrĩa hana. Betty alifichilia mambo mingi sana.
Maũndũ maingĩ mũno.
She was afraid being judged.
Na rĩu rĩ korwo True. Na korwo ma nĩ ararĩ nĩ korwo tu nĩ aramenyete nĩ egũkua. I wish ona angĩratiganĩte na kĩmũndũ tondũ ona kwa andũ kwaria rĩ matingĩracenjirie mũtũrĩre wake. Gũtirĩ ũndũ mangĩrekire.
No thĩna ũrokagĩra rĩrĩ arore gwa Kanyarĩ nĩ oimire na maskando rĩu ningĩ nakuo ũrĩa arathire nakuo kũrehe mathĩna maya mangĩ mothe.
Ehe.
Rĩu ndangĩrahotire kwĩyanĩka ũguo, yani heka duty mũndũ abiraga ũkaiga rĩu ngwĩka atĩa rĩu mwathani,
Afadhali angetoka na paper kuliko death.
Akomĩrĩria tu.
akomĩrĩria mathĩna mau ona gwĩ thĩna nĩ ta ũrĩa ũngĩrwo kũnyua ndawa ona ĩrĩ ndũrũ ũnyue.
Kaireke Ndagũthaitha no kaĩ niĩ kĩmũndũ gĩkĩ ndirĩ ndakorwo ĩ no niĩ kwĩ handũ ndathiĩte kũhakwo ndwara twahĩtania nginya na mũtumia wĩ hau tondũ mara support Tash na rĩu ũrarigwo Tash nĩ ũretwo Tash ndamũrete nĩ ma nĩ ũramũ support nĩkĩ ekĩte ĩhĩ atĩ ĩhĩ tiga ũguo kuga atĩrĩrĩ atĩ Kanyari ĩhĩ.
Mũreruo nĩ Wanjirũ wa okira mũra support ũthaka no.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.